La Mungu, Mungu atakuwa pamoja nao. Mitororot ngoacha. Na pahali ambapo Mungu yuko pamoja nasi kuna baraka. Leo nimekumbushwa kitabu cha Hagai. Hagai 1:1 hadi 8. Nataka niwaambie kuna manabii watatu walihubiri baada ya wana wa Israeli kurudi nchi yao. Walikuwa wamepelekwa Babeli, lakini waliporudi kutoka katika nchi ya Babeli, kuna manabii watatu peke yake walihubiri. Wa kwanza alikuwa anaitwa Hagai, wa pili alikuwa anaitwa Zakaria, na watatu alikuwa anaitwa Malakai. Mwaka wa 521 BC, huyu mtumishi wa Mungu anaitwa Hagai akahubiri, na yeye neno la Mungu likamjia. Wana wa Israeli walianza kujenga kanisa, hekalu, sorry. Wakajenga hekalu, lakini kwa miaka 17 kwa sababu ya magombano na kuzozana, kanisa la hekalu foundation, walikuwa wamejenga tu foundation, wakaachia hapo kwa sababu ya opposition, kwa sababu ya vikundi tofauti, kanisa likasimama. Baada ya kanisa kusimama, ikabidi Mungu atume mtumishi wake anaitwa Hagai. Hagai wa zamani alikuwa Hagai. Hata leo mambo mengi imesimama kanisani. Hata kama kwetu Emmanuel Nasokol, kanisa zote zimefungwa. Hiyo ndio wakati Mungu anatuma watu kama nabii Hagai, wewe pamoja na mimi. Na ujumbe wake ilikuwa ni hivi: tafakarini, tafakarini, obwat, fikirieni tena, tafakarini na mweke Mungu mbele. Leo nataka nihubiri, kichwa cha mahubiri yangu itakuwa tafakarini na muweke Mungu mbele. Tafakari, yani osot lasiny, yani sijui kwa Kipokot kufikiri wanasemaje?
Anan lasiny.
Onana lasiny. Nataka mutafakari, muangalie kanisa imefungwa, mtu anabeba nyaunyo na kuchapa watu kwa kanisa. Tafakarini ya kwamba mtu anapigwa na kiti kanisani. Tafakarini, mambo yametokea mengi, tafakarini. Lakini sitaki tutafakari tu na kukwamia kwa kutafakari. Tafakari na muweke Mungu mbele. Nataka niwaambie maneno machache. Kwa nini tunastahili kutafakari neno la Mungu? Kwa hii dunia sai maajali imekuwa mengi. Tumesikia hapo wale waligongwa na pikipiki, mtoto mmoja akafariki, wawili. Juzi kuna gari ilikuwa inaenda Nairobi, watoto watatu wakafarikia njiani.
Hata iliyopita sita.
Sita. Wakati kama huu ni wakati wa njaa. Tafakarini, onana lasi. Hii mvua ambayo inanyesha mwaka huu ni tofauti. Sijui kama nani amewahi ona mvua aina hii. Hatujui tuko wakati gani, hatuelewi. Mambo yamegeuka. Nataka niwaambie, je, kwa nini tutafakari na kuweka Mungu mbele? Kitu cha kwanza ambayo nataka niseme, wale watu ambaye walizuia na kuacha kujenga nyumba ya Bwana, kitu cha kwanza walikuwa ni waumini kama mimi na wewe. Waliingia kwa maneno mengine, wakaona kazi ya Mungu haistahili kufanyika wakati huo, na wakaahirisha. Na walipoahirisha, wakazidi kukosa baraka. Kitu cha kwanza nawaambia wapendwa, wakati mwingi ni vizuri tujue ya kwamba wakati kazi ya Mungu inaachwa, Inaachwa na waumini. Ndiposa tumeamua kuamka na kuendelea kumwabudu Mungu, hata kama ni chini ya miti. Tumesema tutaendelea kuhubiri injili ya Kristo. Hata mimi nilihubiri nikiwa damu inatoka kwa kichwa, kwa sababu haijalishi chenye tunapitia, tutaendelea. Nataka niseme watu ambaye wanaacha mambo iende chini ni waumini. Hawa ndio walikuwa na sababu, na sisi tufikiri vyema na tuamuke, tuendelee na kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Jambo la pili, watu ambao wanaacha kazi ya Mungu wanakuanga na sababu. Wanasema wakati huu si wakati wa kwenda kanisa, wakati kama huu ndio wakati mgumu, wakati kama huu ndio shida iko, lakini wakati kama huu ndio baraka ya Mungu iko karibu. Hao walikuwa na sababu, hatuwezi kujenga hekalu, uchumi imepanda, bei ya sukari imeenda juu, bei ya simiti na sukari, nasikia sukari kilo 4 na simiti iko sawa. Wakati kama huu ndio Mungu bado anaita watu, ingawa kila mtu ako na sababu. Nashukuru sana mtumishi wa Mungu Gogo mwenye ametualika kwake leo. Yeye angekuwa na sababu ya kwenda leo, angesema natakana kuenda pale, natakana kuchunga mtoto, natakana kuangalia yeye, lakini yeye akatafakari na akasema ni vizuri nitangulie na Mungu Baba, na watu wakikuja hapa maombi itawekwa, maombi ikiwekwa uponyaji itashuka. Nataka niseme ya kwamba wakati mwingi ni rahisi kutoa sababu. Hata shetani anajaribungu watu na sababu. Mbona mi naenda na ninapitia jambo hili? Na wana wa Israeli walikuwa na sababu, na kila wakati kukosa baraka ni kwa sababu ya watu kuwa na sababu. Jambo la tatu, watu ambao wanaacha kazi ya Mungu wako kipofu kujua madhara yao. Katika kitabu cha Hagai akawaambia, mumepanda mingi, mumevuna haba.
Kidogo.
Akawaambia, itafakarini njia yenu, mumepanda mingi, mumevuna haba. Akawaambia, mshahara ambaye munapata inaingia kwa mifuko iliyotoboka.
Toboka toboka.
Tena akawaambia, mmevaa nguo mzuri, lakini hamuonekani. Watu hawajuingi madhara ya chenye wanafanya. Inakuja polepole. Watu kiburi ambayo wameacha kazi ya Mungu hawaelewi kwa nini chenye wanapitia, kwa nini wanapitia chenye wanapitia. Wakati mwingi watu wanakuwa kipofu. Kazi ya Mungu ukienda kuzuia, haujui chenye itakupata. Wakati mwingi watu wanakuwa kipofu, unajitetea, binadamu wanakusifu, lakini haujui ya kwamba chenye unapitia. They were blind, hawakukuwa. Akawaambia mumepanda mingi, mumevuna kiasi gani? Akawaambia mnapata pesa, lakini inaingia kwa mfuko iliyotoboka. Wakati mwingi kwa kazi ya Mungu watu wanakuanga vipofu, aoni madhara ya kutofanya kazi ya Mungu au madhara ya kuzuia kazi ya Mungu. Nataka niwaambie aoni madhara. Nataka niwaambie sisi tutafakari njia yetu. Kuna baraka ya kufanya kazi ya Mungu. Hata wengine wakiacha, wewe endelea. Wengine wakitoa sababu, wewe songa mbele katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Na ya tatu, wengine wasipoona, wewe ona, kuna madhara ikiwa nitakosa kufanya kazi ya Mungu.
Asifiwe Kristo.
Leo nataka nimalizie kwa kusema, je, ukifanya kazi ya Mungu utapata nini? Kitu cha kwanza, wakati kazi ya Mungu inafanywa, jina la Bwana linatukuzwa. Wakati kazi ya Mungu inafanywa, jina la Bwana linatukuzwa. Nataka niwaambie, popote na kazi ya Mungu ukifanya, Haijalishi kujitolea, haijalishi kuhudhuria ibada, jina la Mungu linatukuzwa. Jambo la pili, mkono wa Bwana unaonekana. Wakati tunakumbuka kurudia kufanya kazi ya Mungu, mkono wake unaonekana. Unaonekana kwa watoto wetu, inaonekana kwa kazi yetu. Nataka niwaambie, kazi ambaye Mungu yuko inaonekana, na kazi ambaye Mungu hayuko inaonekana. Kuna baraka wakati unahusisha Mungu. Kuna baraka wakati Mungu yuko kwa kila jambo. Na Mungu akituongoza, hakika tunafanikiwa. Naomba Mungu atusaidie sote, kila wakati tutafakari na tuweke Mungu mbele, na kazi zetu zote zitaweza kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Tutapata fedha na fedha hizo zitakuwa za baraka. Tutapanda na tutavuna ya kutosha. Tutavaa na utukufu wa Mungu utatupata. Mungu bado anaongea nasi. Itafakarini, itafakarini njia yangu na muniweke mbele. Kitu cha mwisho ni ya kwamba ukiweka Mungu mbele, yeye atakubariki. Kitu ambacho tunatafuta kushinda mengine yote ni baraka ya Mwenyezi Mungu. Na Mungu akikubariki, anabariki vyote ulivyo navyo. Siku moja nilipanda mahindi. Wakati hiyo nilifikiri ya kwamba hata kama nilikuwa mchungaji, nikafikiri ya kwamba mchungaji si lazima ajitolee. Kweli nilipanda mahindi na kwa eka 4 nikavuna gunia 2.
Na ni mlimani.
Si ndio? Haijalishi wapi, ukikosa kuhusisha Mungu hakuna baraka. Gunia odeni tena nilikongoa na hata sikuuza, mwenye nilimpatia hakunilipa pesa. Yaani nikatokea kwa kombelelio nikaingia kwa nyarl. Yaani siden. Yaani nikaongeza shida juu ya shida. Lakini Mungu akanisaidia. Siku moja nikasikia wito. Mimi hata nyumba sikuwa nimewahi jenga. Nilikuwa nakaa kwa nyumba ingine ambayo baba alinipatia mwisho wa store. Nikasikia wito siku moja. Tena hii wito si mtu mwingine alikuwa akisema, ni mimi nilikuwa natangaza Kiminini. Nikasema kuna wale watabarikiwa hapa, watatoa mabati 10 ya kujenga kanisa ya St. John's Kiminini. Wengine hapa watabarikiwa watoe mabati 5, wengine mabati 2, wengine 1, hata kuna wengine watatoa nusu mabati. Nikaangalia hii ujumbe, nikaangalia wakati mwingine naambia wengine na sijajiambia. Hata mimi siku hiyo ilikuwa mabati hiyo ilikuwa 1400 times 5. Ilikuwa shilingi kama 7,000. Ilikuwa inaonekana pesa mingi. Hata mimi nikasema hata mimi nahitaji baraka. Unajua kwanza kuweka mabati tarehe 3 mwezi wa 9 bado nitaongea na bishop. Tunataka kwenda kwa kanisa yetu moja hapo tufanye kitu kidogo. Kuna baraka ya kujitolea kwa nyumba ya Bwana. Haijalishi ni kujenga nyumba, haijalishi ni kutoa fungu la 10. Na mnakumbuka tumesema tarehe 9 mwezi wa pili, mwezi wa 7 tunaenda kufanya Tithe Sunday. Tunaanzisha rasmi. Basi hata mimi nikasema wacha nitoe. Hata kama roho ingine inaangalia hii ni pesa mingi. Unajua kama iko majaribu inashikanga padri ni kujitolea. Sasa unapiga hesabu, lakini unajua padri ni padri lakini ni mwanadamu. Lakini nikang'ang'ana nikatoa mabati 7. 5 hiyo. Na kuambia Mungu kwa mwaka hiyo akafungua njia. Nikapata shamba na nikajenga nyumba ya zaidi ya mabati 5. It's more than 5. Ninajua ni zaidi ya mabati 5. Lakini kuna baraka ukihusika kwa kazi ya Mungu. Na narudia tena kusema kuna baraka. Jihusishe, sio uangalie mtu ya sehemu yako.
Ndio nataka kusema kuna baraka. Hata mimi nikapokea baraka. Hata tarehe 9 bado nasema ninahitaji kupokea baraka. Ni lazima nijitolee kwa kazi ya Mungu. Na nataka kusema kujitolea kwetu ni kwa kutoa, kujitolea kwetu ni kuja kwa ushirika, kujitolea kwetu ni kwa maombi. Hata ile grupu ya wamama 7 wakiongezeka hata wafike 10 sahi, bado tujitolee kwa maombi, kwa sababu wakati mwingine watu wakianza wanaanza na furaha mingi na kazi ya Mungu inasimama. Ikisimama unaweza kuwa na excuse, siku hizi usingizi ni tamu, saa 9 ya usiku ni ngumu, lakini bado Mungu anatuita tena. Anasema ya kwamba usikuwe na sababu, usiangalie wengine, endelea na wito wako. Na Mungu ameahidi ya kwanza ya kwamba atatukuza jina lake, mkono wake utaonekana na yeye atatubariki. Leo tunataka mkono wa Mungu uonekane kwa boma hii, aguze huyu msichana, mama, na mponye katika jina la Yesu Kristo. Nakumbuka ule mama mwenye alitokwa na damu miaka 12. Haijalishi mtu amekuwa mgonjwa miaka ngapi, miaka 12. Hata wengine walimwambia hutapona tena, lakini yeye akasema mimi nitahusika na kazi ya Mungu, nitapiga hatua. Ingawa kulikuwa na watu wengi karibu na Yesu, yeye akasema nitaguza Yesu kwa imani, na nikiguza Yesu kwa imani damu itaacha kutoka. Hebu angalia aibu ambayo watu walikuwa wanafikiri ingempata, lakini ukiguza Yesu anageuza aibu inakuwa baraka, anageuza uchungu inakuwa furaha, anakupa uponyaji kwa kila jambo. Ninataka leo tusikuwe na sababu, tusikuwe kipofu, tusione vile watu ambavyo wanakuwa wakikosa baraka, wakipigana na kazi ya Mungu. Unaona mtu anapigwa na mambo ajui inatokea wapi, hata anapata pesa haimsaidii. Kuna watu wanaweza pata hata milioni 20 haimsaidii, lakini yule ambaye anamtumikia Mungu hata 100 inaleta baraka. Mungu wa amani awasaidie, mkono wake uwe juu yenu, utukufu wake uonekane kwenu, na baadaye baraka zake ziwe juu yenu sasa na hata milele. Na tuombe. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, asante kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Tunakushukuru kwa sababu umetufunza tukutafakari na tukutangulishe wewe. Tembelea watu wako Baba Mwenyezi, utusaidie tusikuwe na sababu. Utusaidie Bwana Mungu tusikuwe kipofu ya kuona madhara ya kupinga kazi yako, hata ambaye anatujia sisi wenyewe. Utusaidie Bwana Mungu tukuweke mbele na utukufu wako uonekane kwa kazi yetu, ionekane kwa watoto wetu, ionekane kwa maboma yetu. Mkono wako tunaomba uwe juu yetu. Yule mtoto ambao wa boma hii ambaye ni mgonjwa akiwa hospitali, tembelea yeye sasa katika jina la Yesu Kristo. Twakuja kinyume cha kila uchungu, na Baba Mwenyezi, naomba uponyaji uwe juu yake katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba ubariki familia hii ambao wametukaribisha. Bariki mama huyu wa imani, bariki na watumishi wako ambao wako hapa. Bariki Baba Mwenyezi jamii zote ambazo ziko hapa na jamii zote za Emmanuel Nasokol Church na parokia yetu. Wabariki shambani na nyumbani, bariki biashara zao, bariki kazi ya mikono yao, na wasikose chochote. Baba Mwenyezi wakuweke mbele, na Baba Mwenyezi mwaka huu wainue kwa kiwango kingine. Na acha baraka na amani ya Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu, ikae nanyi daima.
Amen.
Asante.
Wana baraka wale wa.